Salamu alaikum, kwa majina naitwa Steven Giro na nipo na mwenzangu hapa.
Kwa majina naitwa Douglas Waweru Wachira, SG wa Waziri Organization.
Oh, nilikuwa nimesahau kujitambulisha. Yeah, mimi ndio mwanzilishi ama director, founder of Waziri Organization. Yeah, so kuna habari ambayo tumeisikia ndugu yangu.
Yes.
Vijana pale Tanzania wanauawa na Mama Samia Suluhu.
Yes. Kuna mauaji.
Huyo mama, hebu unajua kidogo kuna mambo ambayo tukianza kuyaongelea. Kwa mfano mimi kama balozi wa amani kwa vijana
Yes. Yes.
ninasikia ni kama ni mwasho, unaelewa?
Yes.
Kwa sababu hatuwezi kubali wale vijana wenye ambao wako pale Tanzania, wale ni kama vijana wenzetu wa hapa Kenya.
Yes. Yes.
Na sasa hivi kuna kitu ambayo inaitwa revolutionary, kwa sababu tusiposimama
Yes.
tuanze kutetea wale ndugu wetu wenye wako Tanzania pale, wataumia.
Yes. Yes.
Na hicho kitendo ambacho mama anafanya pale Tanzania ni cha ukatili, ni cha unyama, na hatuwezi kubali.
Yes. Yes.
Sisi kama vijana wa Kenya hatuwezi kubali vijana wenzetu, the future generation wenye wako pale Tanzania, naelewa, wauawe ama namna gani?
Yes. Yes. Haiwezekani.
Ehe,
Sisi haturuhusu mauaji. Tunaomba watetezi wa haki ambao wako hapa Kenya waungane na watetezi wa haki pale Tanzania, ndiposa wale vijana wapate nafasi ya kuelewa mambo ya kisiasa. Tunakubaliana.
Kabisa.
Na mimi sifurahii wakati ambapo naona wasanii wametulia na kisha wale vijana wadogo ambao wana umri mdogo hawaelewi mambo ya kimaisha wanamalizana wao wenyewe. Wakimalizika, ni nani ataongoza Tanzania baada ya Suluhu kuondoka kwa uongozi?
Kumaanisha ni jukumu kwa wale wasanii wetu ama wale wasanii wa Tanzania wa amplify sauti zao, waongee, watetee wale vijana, kwa sababu huo ukatili sisi hatukubaliani nao, ama namna gani?
Yes. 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 Ndiyo, nakubaliana na wewe kiongozi.
Kwa sababu tusipoonekana tunatetea vijana wetu sisi, kama unajua mtu kama mimi nasemaga I'm a very diplomatic person, sipendi kuongea kwa sauti ile ya kuonyesha kwamba ati nimekasirika ama nimekereketwa.
Yes. Yes.
Lakini ni jukumu langu kuhakikisha vijana wote ambao wako Tanzania, wako Uganda, wako Rwanda, wako Burundi na hata Sudan wanaishi kwa amani, kwa sababu bila amani nchi haiwezi endelea. Na mimi kama balozi wa amani kwa vijana, ni jukumu langu kuhakikisha kwamba ninaunganisha sauti zote za vijana kwenye hii kanda yetu yote ya East Africa. So sina mengi ya kusema, lakini jambo la mwisho tukimalizia, Mama Samia Suluhu, tafadhali, hicho kiti ambacho umekalia, kumbuka ya kwamba siku moja utakuwa kama raia na hao vijana watakuwa kwenye hicho kiti. So jua wewe kama mama ni haki yako kutunza ama kupigania hao vijana. Na wale wananchi wa Tanzania, tafadhali mjitokeze. Hizo clips zenye mmesema mtakuwa mnatoa kila mwezi tarehe 29, muzitoe pale Twitter, tutakuwa tunaziangalia. Asanti sana, na tunazidi kuwaombea amani idumu, amani idumu hapo kwenyu popote mliko. Asanti sana.
Yes. Amani, amani, amani tena Tanzania.
Na mkiongelea Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa akihusishwa, mtoto wake amekuwa akihusishwa, anaitwa Abduli, kwa utekaji, na amekuwa akiwa sana kwenye hiyo sekta. Gen Z wamekuwa akikasirika sana na Abduli na Mafwele, ambaye Mafwele ni mkubwa wa polisi. Hapo nayo mtasemaje?
Kitu cha kwanza, Tanzania ni nchi kubwa, na yule mama asifanye Tanzania iwe ni kama biashara ya familia. Kama kijana wake ameingia kwa huo ukatili wa kuteka vijana nyara, mimi ningependa kumwambia hivi, ningependa kuita kwanza the human rights activists ambao wapo kwenye East Africa wajitokezee, wapingane na huo ukatili, kwa sababu kijana si ati ako above the law ama namna gani, hayupo juu ya sheria.
Hayuko juu ya sheria. Haruhusiwi kuchukua sheria mkononi.
Na yule mkuu wa polisi ningependa kumwambia hivi, popote alipo anapotutazama, ajue wakati wao unafika. Sisi kama vijana wa Kenya Tutasimama wima na kupigania vijana wetu wa Tanzania, kwa sababu tunahakikisha, tunajua ya kwamba vijana tukishikana, great things happen. There is unity in power and there is power in unity. Yes.
Balozi, tunataka utuambie ni kitu gani unaweza kusema Rais Samia Suluhu Hassan aliweza kutumia nguvu sana kwa kuwaua vijana pale nchini Tanzania, na hapa nchini Kenya unakuta watu wanaweza fanya mahojiano mahali yoyote, watu wanajiexpress vyenye wanataka, wanamsema rais, lakini pale nchini Tanzania hauruhusu kukuwa ukijisemea. Freedom ya vijana iko wapi pale?
Kitu ya kwanza tunaongelea mambo kuhusu demokrasia. Sisi nchi yetu ya Kenya tuna amani kwa sababu Raila Amolo Odinga hayati mwenda zake alituachia ama alipigania uhuru wa hii nchi. Ndiposa ya kwamba sisi tuna uhuru wa kuongea. Vijana pale Tanzania ni wakati wao pia wao wasimame wima, watoe sauti zao, kwa sababu wasiposhikana huyo mama atawamaliza. Sasa kwa sababu wanasema mtu yote ambaye ana utu wa binadamu huyo si mtu, huyo ni mnyama. Mama Samia Suluhu, wewe ni mnyama. Huwezi kuwa unaua vijana, huwezi kuwa unaweka hatuwezi kubaliana ya kwamba umefika mahali ambako kijana wako huyo Abdul, tumemwita Abdul, Abdul anaanza kuabduct vijana wenzetu. Hatuwezi kubali na tumekataa.
Haya, tukiongelea opposition leader, tumeona kule Uganda wamefanya election na tumeona Bobi Wine amedhulumiwa pale Tanzania. Sasa opposition leader ambaye anajulikana kama Tundu Lissu ameweza kukua, alikamatwa, yuko gerezani. Kesi inaendelea na wakati mwingine hiyo kesi inakuwa anaishinda, lakini unapata bado anafungiwa fungiwa. Opposition leader ambaye ni wa Chadema Tundu Lissu, sasa hivi message ni gani utampatia Rais Samia Suluhu ndio aweze kumwachia opposition leader?
Utaongea. Tundu Lissu, unajua Watanzania kwanza, kabla hata niongelee mambo ya Tundu Lissu, nimesema hivi ya kwamba Watanzania wanapaswa kushikana. Wanapaswa kushikana. Alafu jambo lingine, yule opposition leader wa Chadema Party, anaitwa Tundu Lissu.
Yes.
Okay, unajua kwa mfano hapa kwetu Kenya, ukishika kwa mfano saizi tuna hii wave ya Sifuna. Kuna Riggy G, opposition wote wanasema ni one term, wako mrengo wa one term. Lakini huwezi washika, ni haki yao ya kuongea. Kwa sababu saizi hapa Kenya tumeanza mchakato ambao unaitwa tupo kadi, na vijana wanashika kadi, na vijana wameamua ya kwamba watajitokeza washike kadi. Sasa vijana pale Tanzania uoga ndio unawamaliza na hawawezi kwenda mahali popote, kwa sababu Tundu Lissu ameshikwa, yupo ndani, wao wapo pale nje wanahofia kujipigania. Acha, let me tell you, 2024, hope you learned the hard way hapa Kenya. Vijana walijitokezea wakati walipoleta kitu ambacho kinaitwa tax finance bill, na hiyo finance bill vijana tulitokea kwa street tukaiangusha, na vijana ambao walikufa haikupita zaidi ya 70, lakini tulihakikisha kwamba hiyo finance bill haijaenda mahali popote. Vijana wa Tanzania ambao mnanitazama kwa hii kamera, tafadhali mungesimama wima, mjitokeze pale. Kwa nini? Mupaze sauti, muhakikishe kwamba yule kiongozi wa Chadema Party Tundu Lissu ameachiliwa mara moja, na mseme ya kwamba mkuje na agendas. Agenda number 1, muachilie Tundu Lissu kwa sababu huyo kiongozi wa opposition ambaye ameshikwa, huyo ni kiongozi ambaye anajua ya kwamba anapigania haki za vijana. So mjitokeze kwa wima na msimamo imara kama simba, kama mnara wa Babeli, msiogope. Na sisi tu hapa Kenya tutasimama na nyinyi, tuta amplify sauti zenyu, tutapost video zenyu pale kwa Twitter, pale TikTok, na tuhakikisha kwamba mumesaidika. Hata tutahakikisha wanaitwaje, United Nation wametuma wasaidizi, kwa sababu pale Tanzania najua hakuna ile kitu ambacho wanaita dialogue. Yule mama ameshika hizo three arms of government, ameweka watu wake pale, lakini mimi nawaomba vijana wetu wa Tanzania, jua ya kwamba kesho sio mbali, na ndio tujenge taifa letu. Lazima tusimame kama vijana, tuhakikishe na tupigane na Tupigane na hizo dhuluma ambazo wanatunyanyasa nazo. Yes.
Ya mwisho tukimalizia, tarehe 29 Oktoba 2025 kuna vijana waliweza kujitokeza, ilikuwa ni siku ya kura, wakaweza kujitokeza sana, wakaweza kuuliwa zaidi. Lakini sasa hivi wamechukua mbinu mpya ya kukua kila tarehe 29 ya mwezi wanakumbuka wale watu ambao waliweza kupigwa risasi. Umesema wale vijana waendelee kutoka. Last time waliweza kutoka wakakutwa mpaka nyumbani kwao wakaweza kuuliwa vibaya. Sasa hivi unawasihi watumie mbinu gani ndio waweze kutoka na wasiweze kupigwa risasi?
Jambo la kwanza, let them embrace kitu inaitwa dialogue, yani mdahalo. Waanze kusema we need a dialogue. Our country, we cannot lose more lives. Wahakikisha kwamba wanataka kuembrace dialogue, waambie Rais Mama Samia Suluhu, sisi tunataka kuongea na wewe, na tafadhali mama, popote ulipo, wale ni kama watoto wako, siku moja watakuwa mamlakani na watakuchunga wakati umefika zile siku zako za usoni pale umezeeka. So tafadhali mama, embrace the dialogue na wale vijana, tutengeneze amani kama jumuiya ya East Africa. Yes.
Na namkumbusha Mama Suluhu, tukimaliza vijana atakuwa anaongoza akina nani?
Naam. Akimaliza vijana ataongoza kina, ataongoza wazee, ataongoza wazee, kwa sababu nchi ni vijana.
Ataongoza akina nani? Na lazima tukubaliane, ataongoza wazee. Yes. Itawezekanaje?
Future of a country ni vijana.
Yes. Itawezekanaje unakuwa na serikali ambayo haina upinzani?
Naam.
Hiyo ni serikali gani?
Ni kwa sababu huyu mama anataka kufanya ile kitu inaitwa yeye ndio kusema kama Uganda, like hataki opposition, hataki watu ambao wanampinga, na hiyo sasa itakuwa inavunja demokrasia.
Yes. Yes. Yes.
Ndugu yangu, Afrika kila mtu ana haki ya kuongea pale popote bila tashwishi yoyote.
Yes. Yes. Tunakubaliana.
Yes.
Sasa tunamwomba Suluhu abadilishe tabia na mienendo, aruhusu vijana wawe na nafasi ya mazungumzo. Tunakubaliana. Hapa Kenya tunaongozwa na dialogue yetu. Sisi tunaketi chini, tunasemezana, tunarekebishana, na hiyo pia Suluhu anafaa kurekebisha vivyo hivyo. Nakubaliana?
La mwisho ndugu yangu, tukimalizia, mimi ningependa kuulizia Tanzania, katiba yao, mama auwe vijana jamani, katiba yao, Mama Samia Suluhu, heshimu katiba ya Tanzania.
Yes.
Mimi hapa Kenya, Watanzania ni wangapi tumewapata wanaishi pale kwetu? Na tunaishi na amani.
Majirani hao.
Na tunaishi na amani. So Mama Samia Suluhu, amani ikiwa Tanzania, investors watakuja pale Tanzania. Yes.
Tukienda kwa media za Tanzania, zimeweza kukuwa zimezibwa, hazitangazi, watu wameogopa, wanatangaza matangazo za Ukraine na Israel, na news za Tanzania sana sana zinatolewa na Kenya na CNN. Hapo kwa media wanafaa kukuwa wako na rights gani ndio wasikue wanafungiwa na rais ama mtu yoyote?
Jambo la kwanza, media inafaa, kuna kuwaga na kitu inaitwa rights za media. Media inafaa ku air zile stories za Tanzania jinsi ambavyo zilivyo, bila kuangalia ama kulalia pande yoyote, kwa sababu sisi wa Kenya hatuwezi kuwa tunafuatilia news za Tanzania pale Twitter ama TikTok, vijana wanapost alafu zingine zinakuwa pull down. Media ya Tanzania mnatuangusha. Media ya Tanzania nyinyi ni kama mmelipwa. Media ya Tanzania tafadhali, just give us the way it is raw, tutaipokea na sisi tutaitengeneza. La sivyo sisi tutaomba Bwana Rais, tutamtuma Rais William Samoei Ruto aende pale Tanzania aweze kuhakikisha kwamba wamekuwa na
Mdahalo, mazungumzo,
mdahalo, mazungumzo, kwa sababu mazungumzo ndiyo yanaleta amani kwa nchi.
amani.
Yes.
Asanteni sana.